Na mwanamke mwingine uadilifu wake ya kwamba mumewe awe na mke wewe peke yake tu basi, akiongeza mwingine uadilifu unaruka. Linatafutwa gari la punda lije chukua makabati, wanaitwa masharobaro, suruali zimo humu, wanaenda kuulizwa kabati langu linaingia, atalijuaje na hajaliona? Leo nahama, kashanchafua nahama. Hujahama wewe, utahama kwa jeneza bado, tahama kwa jeneza na hurudi. Unahama umo, lakini akipita pahala la kuona tena mwehu. Fanya mchezo na Mungu wewe, ukaikatae nuru, ukakatae rehma. Hujui kama ndani ya ndoa mna rehma, hujui kama ndani ya ndoa mna nuru. Kwa upumbavu wako tu wa nusu darasa au hamna darasa kabisa. Ala, kwa kushawishiwa shawishiwa. Lazima tuwe pamoja bwana, tuwe makini, tusiwanyanyase wanawake na wanawake wasitunyanyase sie. Tunasema hivyo hivyo, hatutaki kunyanyaswa na wanawake. Ukikubali kunyanyaswa na mwanamke akakunyanyasa, shauri yako, utageuka kama kigari cha hospitali kinogawa dawa, kipite dawa wodi hii wodi hii, pelekeshwa mbio babio mtu mpaka wakati mwingine mtu ukosi wa shati umesimama hivi, habari hana, na huyo ukosi umesimama na shati kageuza, habari hana. Anafika mpaka sokoni, samaki kiasi gani? Tena naambia sitaki uniletee tonge kwa tonge hapa, lete samaki wa kipande hapa. Lakini kumbe wako wanawake waadilifu, wanamjua mumewe, saa hizi pesa anayo, saa hizi hana, tonge kwa tonge kwenda mbele. Ndio linapigwa kwenye kisambu lile zuri, linapigwa na hiliki lile, oh, murua, subhanallah, piga tonge kwa tonge. Ukimaliza bibie, labeka bwana, fanya mchezo ni labeka iko pale pale, labeka bwana, subhanallah. Hebu njoo kidogo. Wengine wanaona choyo kule majumbani, wakija wakatutembelea, wanakuta wake zetu tunaita bibie, labeka bwana. Ha, subhanallah. Utaona ajabu eti mtu anakwenda kwenye hija, kafika huko hija anaitikia labeka, kuja huku akiitwa na mume hataki kuitikia labeka. Na kuja babake Bakari eti kenda hija huyo.